Msingi mmeshaanza kuwaona wanavyokuja kutoka kona mbalimbali za dunia. Kwa hiyo tukiunga mkono kwa pamoja na sisi wanawake tulivyo wengi, basi tunaamini kwa kushirikiana na wanaume shughuli hizi za uhifadhi, shughuli hizi za uwekezaji na shughuli hizi za kupokea watalii wengi kutoka maeneo mbalimbali ya dunia, basi yanaweza kuongeza uchumi wetu wa nchi.
Kwa jina naitwa Judith Ligenzi, ni dereva wa treni, nimeajiriwa katika shirika la reli TAZARA ambalo liko Tanzania na Zambia. Niko hapa leo kwa ajili ya kuhamasisha wanawake wenzangu popote watakaponiona siku ya leo, ninawaomba wajitokeze kwa wingi kuja kuona kazi za wanawake. Wengine wanasikia tu kuna madereva wanawake wanaoendesha treni, lakini hawajawahi kuwaona, na wengine hawaamini. Lakini wahakikishie madereva wanawake tupo na tunajiamini na tutaendesha hiyo treni kutoka Dar es Salaam kwenda Nyerere National Park na kurudi mkiwa salama. Vile vile tumeona tuitengeneze hii tour kwa mimi binafsi, kwa sababu ninafanya kazi TAZARA na reli yetu ya TAZARA inapita maeneo ambayo mbuga ya Nyerere National Park ipo. Kwa hiyo kwa ajili ya kuhamasisha tu watu kutumia usafiri wa TAZARA ili kuweza kufika na kuona vivutio, kwa sababu sio mbali sana kutoka Dar es Salaam, ni kama kilomita 200 kutoka Dar es Salaam kufika eneo la hifadhi. Kwa hiyo jamani, ndugu wa Tanzania, Nyerere National Park ipo, ina wanyama wengi tunawaona tu kwa kupita, lakini ukiingia huko ndani kuna mambo ya kutisha. Na vile vile kwa kutumia nafasi hii nilikuwa naomba niwahamasishe wazazi wote ambao wananiona sasa hivi, wanafunzi ambao mko mashuleni, hasa wanawake, msiogope kufanya kazi hizi za kiume. Hizi kazi zinawezekana tu kama utaweka nia. Kwa hiyo wazazi, wasomesheni watoto ili waje watuunge mkono na sisi huku upande wetu, ili tuonyeshe kama wanawake sisi tunaweza. Kwa hiyo jamani, nawakaribisha sana wanawake wenzangu, mje muone kazi za wanawake wenzenu, na pia tunaunga juhudi za mama za utalii wa ndani. Changamoto kubwa ambayo tunazozipata kama mnavyoniona, mimi ni mama, mimi ni mke, vile vile kuna mambo ya kijamii ambayo natakiwa nishiriki. Kazi yangu haina Jumamosi, haina Jumapili, wala haina leo nimefiwa na jirani. Kwa hiyo muda wote naohitajika kazini inabidi nifanye. Na pia changamoto ya pili ambayo naikutana nayo katika mazingira yangu ya kazi, kwa kutumia hivi vyombo vya habari, nilikuwa napata changamoto sana, najisikia vibaya pale ninapogonga gari, ninapomgonga mtu. Kwa hiyo nilikuwa naomba watu waendesha vyombo vya moto, yani hasa wanaotumia barabara, waheshimu alama za barabarani. Hasa wanapoona kama kuna sehemu kuna alama inamuonyesha huko mbele kuna kichepuko cha treni, basi naomba waziheshimu sana, kwa sababu hawaziheshimu kabisa. Pamoja na kwamba kwa upande wetu TAZARA wameamua kuweka hadi wale watu ambao wako kwenye level crossing kwa ajili ya kuwasimamisha watu waendesha magari, lakini bado hawazifuatii. Unakuta gari za nyingine zimesimama, lakini mtu anaamua ku overtake makusudi kwa kuwa na haraka yake, alafu anakuja anasababisha ajali. Kwa hiyo tunaomba sana watu mziheshimu alama za barabarani. Na lengine la mwisho, nilikuwa naomba kwa upande mwingine watuangalie sisi madereva wa treni, kutuongezea kitu fulani kama iwe special allowance, kwa kuwa hii kazi tunayoifanya jamani ni ngumu. Pamoja na elimu tunayoipata, lakini umakini wa ziada unatakiwa uwepo. Kwa hiyo kama kutakuwa kwa watakao tuona viongozi wetu na wengine wote waguswe na hili jambo, watuongezee special allowance ambayo iangalie umuhimu wa hili jambo. Locomotive kama locomotive ina gharama kubwa sana, ni zaidi ya bilioni 1. Nikichukulia mabehewa nayo ni mengi yale, yanaingia mabilioni ya hela. Nikichanganya na mzigo ambao uko ndani ya ule, yani ile stock nzima nayoibeba, yani kwa kweli ni ghali sana. Kwa hiyo ninaendesha kwa umakini mkubwa, ninaendesha gharama kubwa, sometimes naendesha roho za watu zaidi ya 1000 abiria ambao wanakuwepo mle ndani. Kwa hiyo natumia elimu yangu pamoja na akili yangu. Kwa hiyo napo waliangalia hili jambo kwa upande mwingine, watuongezee hiyo ka special allowance kwenye hayo maslahi yetu, watuongezee kidogo. Tunaona hao watu wa kutoka South Africa, Lovos.
Ambao mara nyingi ndio huwa tunawabeba pale na treni zao zinakuja, ndio huwa tunawaona. Lakini kwa Watanzania sijui labda sijui kwa nini, lakini ndio maana nasema jamani, hii Nyerere National Park kwanza inafikika kiurahisi, wala sio mbali, na usafiri wa TAZARA uko pale, wa treni unakushusha pale pale eneo la, kama utafanya booking unashushwa pale pale eneo, yani makao makuu ya Nyerere National Park. Kwa hiyo unapokelewa kiurahisi kabisa. Kwa hiyo ndio maana kwa kutumia hii nafasi ya hii siku ya wanawake, tunawaomba sana wanawake mje muwe wajumbe wazuri kwa wanawake wengine, kwa sababu nafahamu kutakuwa na vikundi mbalimbali. Kuna mashirika, kuna wanachuo, kuna nani. Leo sisi wanawake tumeanza, lakini na imani wakina baba na nyinyi mtahitaji kutumia huu usafiri. Kama watahitaji sisi wanawake tuwaendeshe, tupo, tutawaendesha. Lakini kikubwa zaidi tunaomba watu wakishafahamu kama TAZARA, reli ya TAZARA imepita Nyerere National Park, nina imani wengi watatumia huu usafiri sasa kufika Nyerere National Park. Mwingine anaweza akasema labda Nyerere National Park inafikaje, hajui. Lakini njia rahisi ya kufika Nyerere National Park, tumia usafiri wa TAZARA.